Kishki TV, nuru ya dini yako.
إخوة الإسلام والإيمان، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: ثلاثة بيوت ضمنها لنا نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم في الجنة. Khutba yetu ya leo anwani yake inatuambia nyumba tatu alizotudhamini mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni nyumba tatu alizotudhamini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama huko peponi, ambapo hadithi yetu tutakayoishi nayo siku ya leo ni hadithi ya Abu Umama Al-Bahili, hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Dawud kwa nambari 4800, na ameipokea al-Imamu Ibn Hibban kwa nambari 4619. Katika hadithi hii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa ahadi nzito na dhamana ya uhakika kabisa, bali kwa lugha ya sasa amejicommit kwa 100% ya kwamba yeye anatuahidi na kutudhamini nyumba tatu zilizopo ndani ya pepo. Nyumba tatu zilizomo ndani ya pepo, ndugu yangu Muislamu, siku zote hamu yake, ghamu yake, anatakiwa aende mbio kutafuta pepo ya Allah. Katika sura ya 3 Al Imran, Allah anatuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nendeni mbio kutafuta msamaha wa Mola wenu, na nendeni mbio wa jannatin, nendeni mbio pia katika kutafuta pepo ambayo arduha samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin, upana wake tu ni sawa na mbingu na ardhi, na pepo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Hakuna chenye thamani ndugu zangu kuliko pepo. Kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi iliyo sahihi anatuambia, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, e jamaa, zindukeni, kumbukeni, fahamuni wazi ya kuwa hakika ya bidhaa ya Allah ni ghali mno. Hakuna milionea wala bilionea wala tilionea wala zilionea kwa herufi ya mwisho kabisa za alfabet Z, zilionea, ambaye ana uwezo wa kununua bidhaa ya Allah jalla fi ula kwa pesa zake na mali zake hivi hivi tu, ila ni kwa sababu ya amali njema anazofanya. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, fahamuni ya kuwa hakika ya bidhaa ya Allah ni ghali mno. Ni ipi sasa bidhaa ya Allah? Anatuambia mtume wetu Muhammad, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, hakika bidhaa ya Allah si nyingine ila ni pepo yake. Walidhalika, katika kuisifia Na kutupa wasifu kamili wa pepo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anatuambia, inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar. Hakika peponi kuna vitu, peponi kuna vitu ambavyo jicho halijapatapo kuona duniani, wala sikio halijapatapo kusikia duniani, wala moyo wa mtu haujapatapo kufikiria vilivyomo ndani ya pepo ya Allah. Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezigawanya nyumba zilizopo peponi katika maeneo makuu matatu, ndugu zangu, na nyumba zote tatu ametuahidi na kutudhamini ila kwa sharti. Abu Umama al-Bahili anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ana zaimu baitin, ana zaimu baitin. Na katika riwaya nyingine anasema ana zaimun bi baitin. Na kalimatu zaim ina maana ya kafil na dhamin na dhamin, yani mimi Muhammad ni mdhamini, kama ilivyokuja katika suratu Yusuf, waliman jaa bihi himlu ba'ir wa ana bihi zaim. Hivyo mtume wetu Muhammad anajikomiti mbele yako ewe mfuasi wake popote pale ulipo, anasema ana zaimu baitin, mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo fi rabadil janna, nyumba ambayo ipo mwanzoni mwa pepo, pembezoni mwa pepo. Yani ukishaingia peponi, hatua ya kwanza pale mlangoni, hii nyumba ipo mwanzoni kabisa, pale pembezoni kabisa ndani ya pepo. Mtume Muhammad kama mwalimu, Mtume Muhammad ni zaidi ya mwalimu, ni mwalimu wa walimu, ni kiongozi wa viongozi, ni imamu wa maimamu, bali ni profesa wa maprofesa. Muhammad al-insanu al-kamil, ndiyo mwana wa Adam pekee aliyekamilika, ambaye hana weakness, hana mapungufu wala kasoro zozote zile. Naam, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha'u. Umeumbwa ewe Muhammad ili hali umeepukana na aibu zote, utadhani umeumbwa kama ulivyotaka wewe mwenyewe. Anatufahamisha nyumba za peponi zipo katika position tatu, hatua tatu, daraja tatu. Kuna nyumba ya kwanza kabisa mwanzoni mwa pepo, alafu kuna nyumba ya pili iliyopo katikati ya pepo, kisha kuna nyumba iliyopo first class ya pepo, nyumba ya Mtume Muhammad na manabii na mitume mbalimbali, maa nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kitendo cha kugawanya nyumba za peponi katika daraja tatu na hatua tatu, hii ni ufundi wa hali ya juu na usomi wa hali ya juu, na hii pia yathibitisha yeye ni mtume wa Allah jalla fi ula. Sasa tega sikio ndugu yangu Muislam, angalia hii nyumba ya kwanza kabisa iliyopo mwanzoni kabisa mwa pepo, namna anavyotudhamini na anavyojikomiti juu ya nyumba hiyo. Anasema ana zaimu baitin fi rabadil janna, mie Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo ipo mwanzoni kabisa mwa pepo. Liman Albayt ya Rasul Allah, nyumba hii unamdhamini nani ewe mtume wa Allah? Anasema liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa, nyumba hii niko tayari kumdhamini, niko tayari kumwahidi. Na ahadi ya Mtume Muhammad hata siku moja haiwezi kugonga ukuta. Kwa nini? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad ibn Abdullah haropoki hovyo, hasemi kutokana na kichwa chake, hasemi kutokana na matamanio yake, bali yote anayoyasema ni wahyi kutoka kwa Allah. Sasa Mtume anasema hii nyumba iliyopo mwanzoni mwa pepo, mimi niko tayari kumdhamini kwa yule ambaye ataniahidi kuacha masala mazima ya mijadala na mabishano. Mwana wa Adam ni kiumbe mbishi sana katika viumbe wa Allah, na mwana wa Adam anapenda sana mjadala, aljadalu waljidal. Na hapa mjadala unaokusudiwa ni mjadala wowote ule ambao hauna tija, mjadala usiokuwa na kheri, mjadala usiokuwa na faida, mjadala ambao mwishowe haiwezi kuleta matunda, bali huenda ikaleta uhasama na uadui na magomvi baina ya wale wanaojadiliana na kubishana. Ndugu zangu, katika Suratul Kahfi Allah anathibitisha, anatuambia wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, na mwana wa Adam amekuwa ni mbishi na mwenye mijadala kuliko viumbe wote wa Allah. Ukitaka nyumba hii iliyopo mwanzoni mwa pepo kabisa, hakikisha unachunga ulimi wako Muislamu. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nih, uzuri na ubora wa Uislamu wa mtu ni pale anapoachana na mambo yasiyomhusu na yasiyokuwa na maana kwake. Lakini leo tathmini yaonyesha tunachuma madhambi mengi sana kupitia vinywa vyetu na ndimi zetu. Katika sisi leo, ukija katika suala zima la soka, katika sisi kuna watu ambao utadhani wana digrii moja ya kuchambua mipira na soka ya dunia. Ukija katika siasa, katika sisi kuna watu wanajihusisha na siasa na kuingia katika mijadala ya siasa huko vijiweni, utadhani ya kuwa ana masters ya siasa. Muislamu, ikiwa utajifanya ni mjuaji wa kila jambo, unabishania kila jambo na kila jambo utacomment na kujadili, basi fahamu ya kwamba huo ndio mjadala ambao ameukataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Al-Auza'i kama alivyotaja Al-Imam Ibn Asakir katika tarikhi ya Dimashq, Al-Imam Al-Auza'i mmoja katika wema waliopita anatuambia ya kuwa idha arada Allahu bi'abdin khayra fataha lahu baba al-amal wa aghlaqa anhu baba al-jadal. Allah akimtakia kheri mja wake humfungulia mlango wa utendaji, anakuwa ni mtendaji zaidi kuliko kuwa ni msemaji na mbishaniaji wa kila jambo. Na ikiwa Allah atamtakia kheri mja wake, atamfungia mlango wa mijadala. Yeye hajui mjadala wala mabishano, yeye ni kuchapa kazi tu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni nyumba ya kwanza ambayo ametudhamini Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi, kama wataka nyumba hii iliyopo mwanzoni kabisa mwa pepo, jitahidi uchunge ulimi wako na usipende kucomment na kujadili kila jambo. Kisha Mtume wetu Muhammad kama ilivyo ada na kawaida yake, Ni zaidi ya profesa, akahama hapa mwanzoni mwa pepo, akasogea mpaka katikati ya pepo, akasema wa ana zaimu baitin, nami Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo fi wasatil janna, nyumba hiyo ipo katikati ya pepo, katikati ya pepo. Wamejisemea vijana wa sasa, ipo ndani ya ikulu yenyewe, ndani ya Pentagoni yenyewe. Na leo nikikwambia chagua katika hizi nyumba mbili, iliyopo mwanzoni mwa pepo na iliyopo katikati ya pepo, kwa namna Waislamu wa sasa tunavyopenda raha, masha Allah, na wala si vibaya kupenda raha zile zilizo za halali. Kila mmoja atasema hii mwanzoni siitaki kwa sababu ni njiani, mimi nataka kule ikulu kwenyewe, Pentagoni, katikati ya pepo. Sasa Mtume anasema wa ana zaimu baitin, nami Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo fi wasatil janna, nyumba hiyo ipo katikati ya pepo. Nani sasa anamwahidi nyumba hiyo? Liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, nyumba hii ninamdhamini, nyumba hii ninamwahidi yoyote yule atakayeniahidi kuacha kusema uongo hata kama anafanya mzaha. Tathmini leo yaonyesha Waislamu sisi kama basi sio asilimia kubwa, basi miongoni mwetu sisi tuna tabia ya kusema uongo, na baadhi yetu maisha yetu ni uongo. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anatuambia, alaikum bisidqi, shikamaneni na ukweli, fa inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ya ukweli humuongoza mtu katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika ya wema humuongoza mtu katika pepo. Wala yazalu arrajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, na mja hatoacha kusema ukweli na kuishi katika ukweli na akajipamba kwa ukweli, basi mpaka huko fil mala'il a'la ataandikwa kwa nickname, kwa AKA fulani bin fulani, AKA msema ukweli. Nani asiyetaka CV hii katika sisi? Nani katika sisi asiyetaka huko fil mala'il a'la tukaandikwa fulani bin fulani msema kweli? Ikiwa wataka kupata CV hii, usiseme uongo katika maisha yako. Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah, wa kunu ma'a sadiqin, na kweni pamoja na wasema kweli. Na katika suratu An-Nahl Allah anatuambia, innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika si vinginevyo wanaozua uongo, wanaosema uongo siku zote ni wale ambao siku zote hawaamini aya za Allah. Wa iyyakum walkadhib, na Mtume Muhammad anasema najiepusheni na suala zima la kusema uongo. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, hakika ya uongo humuongoza mtu katika uovu. Wa inna alfujura yahdi ila an-nar, na hakika ya uovu au maovu humuongoza mtu katika moto. Wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, na mja hatoacha kusema uongo, hatoacha kujipamba na tabia za uongo.
mpaka itafikia stepu na steji ataandikwa huko kwa Allah, fulani bin fulani msema uongo. Waislamu, ukitaka nyumba ya pili iliyopo katikati ya pepo, basi muhakikishie, mthibitishie, bali mpe ahadi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kuwa hautosema uongo katika maisha yako. Na hii inanikumbusha kisa kimoja cha mtoto mmoja aliyefiwa na baba yake mzazi. Mtoto huyu kafiwa na baba akiwa mdogo, alikuwa ni yatima. Baba alimwachia dinar 40 zama hizo katika maeneo ya Sham. Mtoto siku ya masiku akataka aende Baghdad, asimatul ilmi wal ulama, aende Baghdad Iraq akatafute ilmu. Mama yake mzazi amemkabidhi urithi wote wa baba yake mzazi, akamwambia, mwanangu, ninakupa dinari 40 zote ambazo amekuachia marehemu baba yako, ili ziende kukusaidia katika safari yako ya kutafuta ilmu. Lakini kabla haujaondoka niahidi mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni ahidi hautosema uongo katika maisha yako, na jambo la pili ni ahidi hautokula haram katika maisha yako. Na mtoto akala kiapo na ahadi mbele ya mama yake. Misafara ya ngamia ikaja, mtoto akakodi ngamia yake, misafara ikaongozana. Ndugu zangu, siku ya kwanza, ya pili usiku, kama ilivyo ada na kawaida ya wasafiri wanaotumia vyombo hivi wanyama, usiku wanapumzika katika mahema yao na kulala. Tahamaki usiku, majambazi wanawavamia quta'u tariq na kuwapora vyote ambavyo walivyo navyo. Lakini mtoto huyu kwa kuwa ilikuwa ni kipindi cha baridi, amevaa kanzu 7, na ile dinari 40 ya mama yake ameiweka katika kanzu ya kwanza aliyoivaa mwilini katika mfuko, na akaishonea kabisa. Kubwa la majambazi, aliwaambia majambazi, hakikisheni msimwache mtu, wote walio ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na tupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na tuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika.
kwani hakika yake ni mweza juu ya kila kitu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Amaaka shay'un, wa una chochote? Akasema naam, ninacho. Wakacheka sana, wakasema kujibu kwako kwamba unacho kumetuthibitishia kuwa wewe hauko sawa sawa. Tangia awali tulikutuhumu, appearance yako yaonyesha hauko sawa, na baada ya kutamka tumeamini hauko sawa. Wakarudi kwa kubwa la majambazi, akawaambia mmemwacha mtu? Wakasema kijana mmoja tumemuuliza, anasema anacho, lakini tunapomuona ni kama vile mtu ambaye hayuko sawa. Waislamu kwa haraka haraka akasema mwiteni huyo kijana hapa. Akapelekwa kwa kubwa la majambazi, akamuuliza swali hilo hilo, amaaka shay'un, una pesa wewe? Akasema naam, ninazo. Akamwambia kam maaka, una kiasi gani? Akasema 40 dinar, nina dinari 40. Akamwambia leta tuzione. Kavua kanzu ya kwanza, kanzu ya pili, kanzu ya tatu, kanzu ya nne, kanzu ya tano, kanzu ya sita, kanzu ya mwisho anapindua mfuko wake na kupasua na hatimaye kutoa dinari 40, jambo ambalo limemshangaza kubwa la majambazi. Ma hamalaka ala hadha, wewe sisi tumekwisha kudharau, tumejua hauna chochote, kwa nini wewe unajua sisi ni majambazi na unatupa wewe na unasema ukweli? Akasema ni kwa sababu ya ahadi niliyomwahidi Mola wangu na mama yangu mzazi ya kuwa sitosema uongo katika maisha yangu, hata kama itanigharimu jambo hilo. Kubwa la majambazi, ndugu zangu, fandahasha bilbuka, akaanza kulia, kaangusha kilio kweli kweli, akasema subhanallah. Yani wewe unachunga ahadi iliyopo baina yako na baina ya mama yako, hata kama itakugharimu. Sisi ahadi ngapi za Mola wetu tumevunja, haki ngapi za watu tumechukua? Kuweni mashahidi, kuanzia leo nimetubia, na rejesheni mali kwa kila mwenye mali yake. Chanzo cha kutubu kwa majambazi ni ukweli aliyousema kijana huyu. Ndugu yangu, ukitaka nyumba iliyopo katikati ya pepo, shikamana na tabia ya ukweli. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tangia anazaliwa mpaka anafariki, alipewa nickname, alipewa kunya. Tena wasiokuwa Waislamu walikuwa wanamuita As-Sadiqul Amin, msema kweli na muaminifu. Waislamu, twende katika nyumba sasa ya daraja ya kwanza. Akasema wa ana zaimu baitin, nami Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo fi a'la aljanna, nyumba hiyo ipo daraja ya kwanza kabisa ya pepo, iko first class ya pepo. Ikiwa ile nyumba ya kwanza, daraja ya kwanza, anamuahidi na kumdhamini atakayeacha mabishano na mijadala isiyokuwa na kheri wala faida wala tija, na nyumba iliyopo katikati ya pepo anamuahidi na kumdhamini atakayeacha tabia ya kusema uongo, nyumba ya juu kabisa ambayo kwa jina lingine inaitwa Al-Firdausul A'la. Al-Firdausu Al-A'la. Ya tura liman dhamina lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama hadha albayt, huenda ukadhani ya kuwa ni mtu aliyehiji mara 100 katika maisha yake, au mtu ambaye haachi ibada ya qiyamul layl, au mtu ambaye haachi ibada zile nzito nzito. Na sina maana kwamba nadogesha ibada hizo, la. Akili zetu sisi kama wana wa Adam, tunaposikia nyumba hii ya daraja ya kwanza, mtume anamuahidi mtu maalum, mtume anamuahidi mtu maalum, akili zetu zinakimbilia wafanyaji wa ibada nzito nzito au zile ibada kubwa kubwa. Lakini tega sikio, nyumba hii iliyopo Daraja ya kwanza ya pepo. Mtume Muhammad anamwahidi nani? Anasema wa ana zaimu baitin fi a'la aljanna, nami Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo ipo daraja ya kwanza kabisa ya pepo. Anamdhamini nani na kumwahidi nani? Liman hasuna khuluquhu, nyumba hii ninamwahidi yule ambaye tabia zake zitakuwa njema. Allahu akbar, sallu ala rasulillah. Tabia njema kumbe ndio daraja ya kwanza ya pepo. Wangapi katika sisi tunaswali sala tano, lakini hatuna maadili mema, hatuna tabia njema. Al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak kama alivyotaja kauli hii al-Imam Tirmidhi katika jamii yake, anasema tabia njema ni mambo makuu matatu: talaqatul wajhi, kuwa na uso uliofunguka, kuwa na uso wa bashasha. Jambo la pili, badhlul ma'ruf, kutenda wema. Jambo la tatu, kaful adha, kujizuia kutomuudhi mtu wala kumdhuru mtu wala kumkera mtu kwa namna yoyote ile. Hii ndio tabia njema. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndio imamu wa manabii na mitume, na yeye ndio kiumbe bora kuliko viumbe wote, na ndio wa kwanza kufufuliwa, na ndio wa kwanza kuingia peponi yeye na ummati wake. Anasema alipotumwa, innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimetumwa mimi Muhammad kuja kutimiza tabia njema, sio kuja kuanzisha, kutimiza. Maana yake manabii na mitume walikwisha ianzisha kuwafundisha watu tabia njema, yeye kaja kutimiza tabia zilizo njema. Na katika Suratul Qalam amesifika akaambiwa, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako Muhammad ni mwenye tabia njema kabisa. Mwanadamu ameumbwa na tamaa, na hapo ulipo laiti kama nitakuuliza watamani nyumba ipi ya kwanza mwanzoni mwa pepo, kando kando mwa pepo, au ya pili iliyopo katikati ya pepo, au ya tatu iliyopo pepo ya daraja ya kwanza? Nyote mtasema mnahitaji daraja ya kwanza, lakini nyumba ya daraja ya kwanza inahitaji tabia njema, makarimul akhlaq. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Nyumati husifika kwa tabia, watu wasifika kwa maadili. Ndugu zangu, ikiwa maadili yataporomoka, tabia njema zitatoweka, tutahesabiwa kuwa sisi ni wafu hata kama tuko hai. Na mwenye tabia njema, mwenye maadili mema, mwenye akhlaqi njema, hata akifa ataendelea kuwa hai na jamii yake kwa sababu ya tabia zake njema kabisa na maadili yake mema kabisa. Ndugu zangu, huu ndio ujumbe ambao leo nimependa kuwaletea, na kazi kwenu, nendeni mkatafakari mnahitaji nyumba gani katika hizi tatu, na zote zinahitaji, zote ni tabia njema. Kuacha mijadala, mabishano yasiyokuwa na tija ni tabia njema. Kuacha kusema uongo, tabia njema. Tabia njema yenyewe, nyumba ya daraja ya kwanza, ndiyo tabia njema. Ndugu zangu, kabla ya dua ya kuhitimisha khutba, nitumie fursa hii kumshukuru shekhe wetu, kiongozi wetu Al-Allama Hamid Jongo kwa nafasi hii adhimu, muhimu na adimu aliyonipa. Kitendo cha kunialika katika mimbari hii kongwe, mimbari nzito, indalla ala shay'in, ikijulisha kitu hujulisha juu ya ukubwa wa kifua chake, hujulisha juu ya tabia zake njema, hujulisha juu ya upendo wake. Na mimbari hii mimi nafahamu Shekhe Jongo amewakaribisha mashekhe vijana kama mimi wengi sana, na si kila imamu mkubwa kama Shekhe Jongo ana moyo wa kuwakaribisha watu katika mimbari yake. Akina Mziwanda hapa, akina Rusaganya, akina nane, nyinyi waumini mashahidi washapanda kwenye mimbari hii kwa idhini na ruhusa na wito wa shekhe. Na leo hatimaye na mimi nakuja kwa idhini na ruhusa yake na wito wake. Allah subhanahu wa ta'ala ampe umri mrefu wenye kheri na baraka, ampambe kwa siha njema yeye pamoja na sisi sote, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kupendana kwa ajili yake. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa ni wamoja. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa wenye mshikamano kwa ajili ya dini yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, ninayezungumza mimi na nyote mnaonisikiliza, atujalie nyumba zote tatu hizi zilizopo katika pepo, na atusaidie na aturekebishe tufikie kuwa na hatua na tabia njema ili tuweze kuzipata nyumba zote hizo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم كما حسنت خلقنا فحسن أخلاقنا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف.
Kishki TV, nuru ya dini yako.